Ni moja kwa moja na kupeleka kule Kabuchai, magharibi mwa Kenya, ambapo twajiunga tena na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye awali alizungumza na mrengo wa Ford Kenya. Elvis, kwa sasa uko na mgombeaji yupi ama tathmini yako kufikia sasa ni ipi kwenye beza beza hizi za kutafuta kura za Kabuchai?
Naam, shukran. Tunarejea kutoka katika eneo bunge la Kabuchai ambapo ndio kipindi cha Lala Salama leo imefikia kileleta, tukiona kila mwamba ngoma akivutia upande wake. Tayari tumezunguka tu maeneo kadha wa kadha, hasa katika eneo bunge hili. Tabainika kwamba kaunti ya Bungoma ina maeneo kama maeneo bunge 9 hivi ambayo tunataraji kwamba ndo umekuwa mhimili mkuu hasa wa kutathmini ni kipi ambacho kitajiri mnamo tarehe 4. Tayari tulizungumza na kinara wa chama cha Ford Kenya ambaye ni Moses Masika Wetangula, na alikuwa ni mwenye imani kwamba mgombea wake ambaye ni Majimbo Kalasinga basi atatia fora mnamo tarehe 4. Alikadhalika tumeona pana mkutano mwingine ambapo kutoka hapa tutakuwa tunaelekea vile vile kupata hisia kutoka kwa baadhi ya wagombea, akiwemo yule bwana Evans Masinde Kakai ambaye ni mgombea wa chama cha UDA ama UDA, ambaye vile vile anatarajia kwamba watatifuana kivumbi na mgombea wa chama cha Ford Kenya. Alikadhalika kuna wale wagombea binafsi na tayari tumeona vile vile wanaendeleza kampeni yao ya siku ya mwisho. Halikadhalika pametokea madai kwamba huenda kuna baadhi ya wagombea ambao wamehusika hasa katika masala yanayofungamanishwa na kutolewa kwa hongo pamoja na mlungula. Hivyo tuliona kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula akitoa wito kwa tume ya IEBC pamoja na wadau husika kuhakikisha kwamba kampeni hii inakuwa yenye uwazi, yenye uhuru, pasina kuhongana kutoka kwa wagombea. Kwa hiyo kutoka hapa tunaenda kwenye chama cha UDA ambayo tunaambiwa kwamba hivi sasa wanaendelea na mkutano kutoka eneo jingine. Basi itasaidia pakubwa katika vile vile kujua je, ratili ya labda eneo hili la Kabuchai itakuwa wapi. Itabainika kwamba labda kupa tu historia ni kwamba mwenda zake James Mukwe Lusweti ambaye alifariki mnamo Disemba, hivyo basi pakatokea nafasi ya sawa wawaniaji kuweza kugombea kiti hiki. Itabainika kwamba imevutia zaidi ya wagombea 8, na tayari tumezungumza na baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, wanasema huenda mbio ikawa ya farasi watatu, lakini ni jambo ambalo tutalibaini, manake hatujajua hasa kina na je, kila wagombea wamefanya jitihada gani ya kuhakikisha kwamba wanavutia upande wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutalifuatilia baadaye. Vile vile tutazungumza na baadhi ya wagombea. Labda nimwite tu jamaa moja hapa, njoo kidogo. Ningependa kujua wewe kama mpigaji kura wa Kabuchai, nini yapi ambayo utakuwa unaangalia bila kutaja kwamba utapigia nani kura kwenye sera za viongozi, nini utakuwa unaangalia? Zungumza tu, zungumza.
Okay, kwangu mimi ninaona ni kwamba yule mwenye ataweza kuleta maendeleo, ambaye ataweza kujali sisi kama vijana, mwenye ataweza kujali wamama wale wenye wako na shida, haswa wale wamama wenye wamefiwa, wamewachwa na waume wao. Yule mtu ambaye ataangalia masomo ya watoto wetu, wanalipwa aje, wanasoma aje, mambo na CDF anaileta kwa namna gani, huyo ndio tutakuwa tunamkubali hapa chini.
Asante sana. Binafsi yako utakuwa unaangalia nini kwenye kinyang'anyiro hichi? Takushikia, zungumza tu.
Cha kwanza kama vijana, sisi tunaangalia mambo na vijana tuko nyuma sana, kwa sababu ukiangalia eneo kama hili tuko na ukosefu wa maji, barabara ni iko chini na vitu zingine kama mambo na masomo, mashule zetu hazina vifaa za kutosha na miundo msingi pia bado iko chini.
Angalia juu.
Sasa hiyo ndio vitu tutaangalia kwanza, masomo, maji na barabara. Sawa.
Asante sana Lofty, umesikia hisia kutoka kwa baadhi ya wakazi wa eneo hili wakisema kwamba ni sera gani watakuwa wanaliangazia. Basi tunatoka hapa tunaendea eneo jingine ili kuhakikisha kwamba vile vile tunawapata wale wagombea na kujua mbivu na mbichi tutakapofika tarehe 4 ni nani hasa ataweza kuvuka utepe na kutoa ushindi wa eneo bunge hili la Kabuchai. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada na urejeshea pale studioni.
Naam, asante Elvis Kosgei pale akiwa katika eneo la Kabuchai. Hatukuachi mpaka utujuze yote yanayoendelea katika eneo lile.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga anaanza rasmi ziara yake katika eneo la Pwani. Ni ziara kuu.